Mr. Kitolondo uwezekano wa kumlipa Chris Brown na management yake kwa kiasi watakachokihitaji, je, uwezo huo upo? Leo Chris Brown aje kufanya tena kolabo na Mr. Kitolondo wakati Mr. Kitolondo tayari trending yake imeshuka. Yani lazima tuzungumze ukweli, yani nafasi yake imedrop. Hapo tayari Brown anajua kabisa kwamba huyu mimi naenda kumpeleka mjini.
Ngoja kwanza, kwani Diamond ameshuka kimuziki?
Kuna nafasi zake zimeshuka.
Ameshuka mshikaji.
Kuna nafasi zimeshuka za kichati.
Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Kuna kiwingo hapa, kiwingo ambacho kinazuia Chris Brown kufanya kazi na Diamond. Ugumu uko wapi? Karibu Rahim Kibega.
Ugumu unaweza ukawa uko sehemu tofauti, kwa sababu Chris Brown ni brandi kubwa dunia.
Brand ile.
Ni brandi kubwa dunia. Na Chris Brown unapofanya naye ngoma wewe, aumpeleki wewe Chris.
We
Anakupeleka wewe Anakupeleka wewe mjini.
mjini.
Na hilo yeye analifahamu na management yake pia inafahamu. Kwa kuna kuaga na kazi ngumu ama kutakuwa na kazi ngumu sana ya Mr. Kitolondo kufanya ngoma na Chris, kwa sababu Mr. Kitolondo tayari na yeye anajikuta kwamba ni mtu ambaye mkubwa sana, kwamba akifanya ngoma na Chris Brown Mr. Kitolondo anachukulia kwamba atampeleka yeye mjini.
Oh, Kitolondo.
Yani Mr. Kitolondo anachukulia kwamba akifanya ngoma na Chris kwamba Kitolondo ndo atampeleka Chris duniani. Kumbe Mr. Kitolondo ndo atapelekwa duniani na nani? Na Chris. Kwa hiyo hapa tayari kuna issue za kibiashara zipo.
Business.
Za kibusiness. Kwa maana inawezekana pia ikawa Chris Brown akahitaji kweli kufanya ngoma na Mr. Kitolondo, lakini je, atakachokihitaji Chris, Mr. Kitolondo ana uwezo nacho? Cha kwanza, tuko kwenye biashara. Pili, anaweza kufanya ngoma na Mr. Kitolondo, lakini je, atakapoamua kutoa moyo wake kusema anafanya ngoma na Mr. Kitolondo kwa mapenzi, tunaangalia Chris Brown anakipenda nini kwa Mr. Kitolondo? Anavutiwa na huo mziki, anavutiwa na uvaaji, anavutiwa na show, anavutiwa na kitu gani ili aweze kujitolea pasipo kipato kufanya ngoma na Mr. Kitolondo. Kwa hiyo hizo nafasi mbili lazima tuziangalie, kwenye kipato na kwenye maridhio ya mtu binafsi kuitolea nafsi yake, anataka afanye kitu na mtu. Kwa sababu hapo vitu vilivyo kuna moyo na maslahi. Tukija kwenye maslahi, Mr. Kitolondo uwezekano wa kumlipa Chris Brown na management yake kwa kiasi watakachokihitaji, je, uwezo huo upo? Tunaweka pembeni. Tukija kwenye Chris Brown kufanya kolabo na Mr. Kitolondo kwa mapenzi, tunarudi tena, je, Mr. Kitolondo amemvutia nini Chris? Kwa sababu Mr. Kitolondo yuko kwenye industry sasa hivi takriban miaka 15 na Chris Brown yupo. Ina maana Chris Brown kama anamfahamu Kitolondo tayari anamfahamu, lakini kama miaka hii yote imeshindikana kuja kufanya ngoma wakati Mr. Kitolondo yuko kwenye trending namba 1 ikiwa ndani ya Afrika ama nje ya Afrika, ameshindwa kufanya hicho kitu. Leo Chris Brown aje kufanya tena kolabo na Mr. Kitolondo wakati Mr. Kitolondo tayari trending yake imeshuka. Yani lazima tuzungumze ukweli, yani nafasi yake imedrop. Hapo tayari Brown anajua kabisa kwamba huyu mimi naenda kumpeleka mjini.
Ngoja kwanza, kwani Diamond ameshuka kimuziki?
Kuna nafasi zake zimeshuka.
Ameshuka mshikaji.
Kuna nafasi zimeshuka za kichati.
Kwenye chati
zake zimedrop. Kuna kipindi alikuwa anasumbua Kitolondo, kila utakapoenda yuko moja, kila utakapoenda yuko mbili, kila utakapoenda yuko moja, kila utakapoenda yuko mbili. Sasa hivi hiyo hakuna, namba moja Kitolondo unaitafuta.
We.
Unaitafuta. Yaani ukweli uko tuwe tu wa kweli. Namba moja sasa hivi Kitolondo unaitafuta. Lakini huyu anayetaka kufanya naye kolabo bado yuko namba moja. Unapozungumzia R&B single duniani unamzungumzia Chris mpaka sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana ugumu ukaja kwenye maridhio ya Chris Brown mwenyewe binafsi kwamba mimi huyu mtu kufanya naye kolabo hata kama pesa ya kunipa ana, mapenzi naye sina, sio kwa chuki, kwa kile anachokitaka tu share, kushare na cha kwangu naona akiendani, kwa sababu ukimweka Breezy anaimba vingine, ukimweka Kitolondo anaimba vingine. Kila mtu ana melodi yake na kila mtu anamvutia mtu kwa namna yake. Hata kwenye share kazi, wanavodance, wanavyofanya kila kitu, performance stage, Brown ana perform vingine, Mr. Kitolondo ana perform vingine. Issue mvutie mtu kabla ya maslahi, kwanza univutie, alafu mambo mengine yanafuata. Yes.
Sawa. Wengi wanazungumza kwamba Diamond hajafikia vigezo vya kufanya kazi na Chris Brown. Hii imekaaje kwako na ulivyomuona Chris Brown na ulivyomuona Diamond msanii wetu wa Tanzania, Simba Platinum?
Siwezi kuzungumzia vigezo kwamba hajakuwa navyo, ila nilimopita humo nadhani wa kunielewa atanielewa, kwa maana vigezo vya Brown viko sehemu mbili, maslahi na usikivu juu ya kile ambacho anahitaji wakifanye. Ina maana vigezo vyake ndio hivyo ambavyo mimi nimezungumzia. Inawezekana akawa aridhiki na kile anachokifanya Mr. Kitolondo kidunia, ingawa Watanzania ama Afrika wanalizika naye. Sawa. Pili, kwenye kipato ambako kwenye maslahi inawezekana pia kifedha hajafikia kiwango. Mfano, Chris anaweza akamwambia mimi niko tayari kufanya collab na wewe, zungumza na management yangu. Management ikamwambia bwana, tunataka labda dola milioni 500. Haya, ukipigia hesabu kwa hela yako ya shilingi inakuja bei gani? Kwa unaweza ukakuta tunaiuza redio, tunaiuza TV, sawa, tunachukua na zilizokuwepo benki tunazichanganya ili mradi tuilipe management ya Chris. Inaingia akilini.
Ya Breezy.
Yes. Kwa hiyo ukija ukiangalia kwamba kile kiwango ambacho atakitaja Chris ni kingi kidola. Tukija kwenye shilingi tunakuja kukutani nyingi zaidi. Kwa sababu sasa hivi Mr. Kitolondo ni mtu wa kufanya mziki biashara, yuko tayari alipe milioni 100 afanye kolabo na mtu. Haijalishi hiyo kolabo itamuingizia milioni 2, ni sawa sawa na mtu ambaye wanasema kesi ya kuku ukauza ng'ombe. Kwa hiyo yeye yuko tayari atoe milioni 100 afanye ngoma na Chris. Lakini inawezekana Chris ikawa bado milioni 100 yake yeye hahitaji, ni ndogo.
Ndogo hiyo.
Inawezekana ikawa pesa anayoitaka Chris yeye uwezo wa kuitoa hana. Na inawezekana pia Chris akawa anataka kufanya naye ngoma yeye, lakini anachokiimba Mr. Kitolondo Chris akimvutii. Platinum akija akikaa na Chris wakaimba, lazima kuna mmoja utamuona hapo, lazima usikie ujue huyu Mswahili, huyu sio Mswahili. Kinachotakiwa wewe Mswahili umekuja kukaa na mzungu mnafanya kitu, basi wewe unachokifanya kile kisionyeshe Uswahili, kionyeshe uzungu ule ule, kwa sababu mmeamua kushare ule ule utoke uende uzungu ule ule, kwa sababu umeenda stage nyingine.
Ule utandale utandale.
Wanasema ukikuta mtu maisha yake anayoishi ni haya na umeamua kufika sehemu yake, ishi maisha yale. Ukishamaliza muda wako wewe utaondoka, utaendelea kuishi maisha mengine. Kwa hiyo mimi ninachoamini Chris ana unyamwezi na bado yani tuzungumzie kwamba yuko sehemu yake, ila kama Mr. Kitolondo angeweza kushare kidogo kimatamshi, kimelodi, labda kwa vitu kadhaa kadhaa, mimi nadhani ingekuwa ni rahisi sana Chris Brown kufanya ngoma na Mr. Kitolondo. Sio leo wala jana, ni muda mrefu. Ingekuwa ni muda mrefu sana. Mfano alivyofanya kolabo Makonde na Burna Boy. Wamefanya kolabo ni muda, sio leo. Kwa maana watu walishaona ukali, yani mtu alishaona ukali wa mtu na kilishamvutia kitu, ndio maana akawahi kufanya kile kitu mapema. Mapenzi yale kwamba mbona nimependa kitu fulani, huyu mtu nina uwezo wa kufanya naye kitu fulani, mtu unafanya naye kitu. Lakini kwa namna moja ama nyingine ni pana ugumu hapa baina ya Chris Brown pamoja na Mr. Kitolondo kufanya collab. Ninachokiona mimi kwamba hata mziki wa Mr. Kitolondo na Chris Brown ni vitu viwili tofauti. Sawa?
Tofauti kabisa.
Ni tofauti kwa sababu hata Mr. Kitolondo akisema aje kuleta unyamwezi haupo.
We.
Yaani Mr. Kitolondo akisema aje kumletea unyamwezi Chris haupo. Yaani haupo. Ila Chris Brown naye akisema aje kumletea Uswahili Mr. Kitolondo pia hakuna, kwa sababu Chris Brown Uswahili hana. Mr. Kitolondo unyamwezi hana. Yaani hapo lazima mmoja awe ana kitu na mwenzie ili viendane, ndo mambo yataendana hapo. Amini kwamba yes, kuna unyamwezi unahitajika ili uendane na mazingira ya mtu. Hata mke unavyomchukua lazima aendane na wewe, vya kurekebisha utamwambia jirekebishe.
Diamond anajiita yeye ndio Chris Brown wa Bongo.
Kuna vitu yeye ameona ajiite kwa sababu ndani ya Bongo au ndani ya Tanzania, ndani ya Afrika kuna time alifanya vizuri. Kuna sehemu alifanya vizuri mpaka akajifananisha na matopo wa dunia. Kwa sababu ukija ukimwangalia Mr. Kitolondo ameshashikia shikia tuzo nyingi za utumbuizaji bora. Ushanielewa? Ikiwa na maana ile shake shake na nini na nini, na Chris Brown ile ndo sehemu yake, lakini huwezi kumweka Mr. Kitolondo pale kwenye stage eti ateleze pale avunje aharibu, yani nazungumza ile sheka. Afu aje kukaa na Chris Brown uniambie tena Mr. Kitolondo atachukua nafasi? Haiwezekani. Na ndo maana akaichukua kopi. Maana ya kujiita wewe ni Chris Brown wa Bongo, una kopi. Yani umemkopi. Kwa maana kama umemkopi hauwezi kumfikia OG. Yani maana umeshajiita bwana mimi ni Chris Brown wa Bongo, maana yake umemkopi Chris Brown mwenyewe. Kwa kama umemkopi Chris Brown mwenyewe hujamfikia. Kwa hiyo bado tunarudi pale pale kwamba top R&B single duniani unamzungumzia Chris. Kwa hiyo kama ameamua kuchukua uhusika kujivalisha kwamba mimi ndo Chris Brown wa Bongo, si mbaya, lakini Chris Brown mwenyewe ameonyesha kwamba wewe kama Chris Brown huko huko Bongo, lakini huko huko Bongo Chris Brown wanaonijua ni mimi. Wewe ni Chris Brown wa Bongo, lakini huko Bongo Chris Brown wananijua ni mimi. Kwa hiyo ina maana je, unakuja kufanya collab na wewe Chris, ina maana hapo collab itakuwaje? Chris Brown wa Bongo na Chris Brown wa Marekani.
Hapana, haiko hivyo, tunarudi kule kule. Yeah.
Sawa. Wengi wanasema kwamba Chris Brown hamfahamu Diamond. Hii imekaaje? Ni kweli kwamba Chris Brown hamfahamu ama hamjui Diamond Platnumz?
Inawezekana ikawa anamjua, inawezekana ikawa anamjua kutokana na sanaa, kwa sababu Chris haina maana kwamba yeye anadili na sanaa ya mbele tu, yule anadili mpaka na sanaa ya Afrika. Ndio maana anaonekana kina Wizkid, anafanya kazi na watu kama hao, anadili hadi na sanaa ya Afrika, ila anaangalia kile kinachoendana na yeye.
Sawa sawa.
Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.